Jina naitwa Shabir Hussein Alfan, ni katibu wa Lions Club International District 411C hapa Tanzania. Na Lions Club ni chama ambacho cha kujitolea ambacho kinasaidia wananchi kwa jinsi mbalimbali, lakini hasa hasa tunajilenga katika vitu vitano ambayo ni macho, kisukari, saratani ya watoto, njaa na mazingira. Na uwaga tunafanya kazi mbalimbali katika viwanja hizo vitano, na pakitokea hata shida zingine huwaga tuko kipaumbele kuwasaidia wananchi. Kwa sasa tulikuwa tuna kambi hapo Mkuranga. Tulikuwa tuna kambi hapo Mkuranga na tumeweza kuwasaidia wananchi takriban 550 jana pale, na pia tuna hizo kambi huwaga zinaendelea. Kabla ya hapo tulikuwa mwezi huo tulikuwa pia tuna mwezi wa 10 pia tulikuwa tuna kambi Morogoro. Club moja ilifanya kambi pale, na jana club 7 ziliungana zikafanya kambi Mkuranga, na pia Disemba tarehe 8 tuna kambi katika shule ya Mbande ambapo club 2 au 3 zitaungana kufanikisha hiyo kazi. Kwa hiyo kambi ya macho huwaga tunaipeleka sehemu mbalimbali kutokana na dharura zilizopo na kutokana na kuongea na idara husika, wakituambia matukio tunapanga na tunaelekea sehemu zile kuwasaidia watu katika magonjwa ya macho. Kwa hiyo ni pamoja na kutoa miwani, madawa, na hata kama wana toto katika macho huwaga wanaenda kupasuliwa na kuhakikisha kuwa wamepasuliwa na wameweza kuona tena.
Mpaka sasa mmeifikia mikoa mingapi Tanzania kwenye huduma yenu?
Lions Club iko katika mikoa 9 Tanzania, lakini kufikia sio kuwa tumefikia mikoa hiyo 9 tu. Tumeenda sehemu mbalimbali ambapo hata hapana Lions Club. Kwa hiyo unaweza kukuta Lions Club ya Dar es Salaam imetoka hapa imeenda kufanya kazi kambi labda Iringa au Mtwara. Kwa hiyo tunaendaga sehemu mbalimbali kutokana na tunavyoelekezwa haja zilizopo au matatizo yaliyopo sehemu fulani, na tunajipanga tunaelekea sehemu mbalimbali.
Na impact yake ipoje na Alliance wanapata ufadhili kutoka wapi?
Impact ya Lions kwa kweli hawa ni watu ambao wamejitolea, na hapa Tanzania tuko watu karibu 900 ikiwemo Lions pamoja na Leos ambao ni vijana ambao tunatayarisha kuwa wana Lions. Lakini hicho chama pia nipende kusema ni iko wazi kwa wote na mtu yoyote anaweza akajiunga na hicho chama. Hizo hela mara nyingi zinatoka kwa watu mbalimbali ambao ni wafadhili binafsi, wafanyabiashara na hata wana Lions wenyewe wanajitolea, wanasema mimi labda nitafanya ama gharama ya labda kupasuliwa watu watano au mmoja mbili, hivyo hivyo tunakusanya kusanya, nguvu zikiwa tayari tunaenda. Pia kuna wananchi ambao wanatusaidia kwa njia moja au nyingine, wanajitolea.
Kwa hivyo sasa nje na mkoa wa Dar es Salaam mmejipanga kuendeleza wapi?
Sasa hivi Disemba 8 tuko Mbande, lakini tena tutakuwa na kambi Morogoro. Kuna kambi na tunategemea itafanyika Shinyanga, na pia kuna kambi tunategemea itafanyika Tanga. Mwezi wa kwanza tunapanga kuenda Tanga tufanye hiyo kazi. Kwa hiyo tutakuwa sehemu mbalimbali na tutapeleka, lakini hiyo ni kuhusu macho tu. Lakini pia tukienda kufanya kambi za macho mara nyingi tunaunganisha na kambi ya kisukari, tunakuwa na ma professionals ambao wanatoa guidance, tunatoa madawa, wanapima watu sukari na nini. Kwa hiyo tunachanganya vitu viwili vitatu. Pia tunaangalia mazingira, kwa hiyo utakuta tumeenda sehemu pia tumepanda miti kama 300 500 ili tuweze kusaidia mazingira pia.
Mimi niko katika kitengo cha New Voices. Ni tengo ambacho kinachojihusisha na kuhamasisha wanawake na wasichana wajiunge na Lions. Ni chama cha kujitolea na tukiwa wengi tunaweza kusaidia jamii vizuri. Asante.